Yaani kama ticha Konde. Si unanielewa? Yaani sasa hivi nimekuwa so ticha, yani ticha Konde. Na hayaweza mahaba yani ya nchi ya Zambia, Msumbiji, sijui
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni WIFI Latifa. Tupo hapa kupiga naye story kama ilivyo kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tukio kubwa kwa sasa hapa lilipokaa, wao wanasema wanatrendisha ile ya kutolewa misukule siku ya jana. Sasa tupo hapa na Latifa amependeza kweli kweli. Nataka tuambie mawili matatu, kuna nini? Nini kinaendelea mpaka haya yaliyopo? Naona furaha nyingi, mtu ameiva. Habari yako?
Safi, yani hapa raha raha burudani kabisa.
Ehe.
Tuko vizuri kama unavyotuona.
Kuna nini yani siri ya leo hii mpaka mambo yapo hivi, kuna nini?
Siri ya leo ni ile ile, hamna siri mpya wala nini iliyokuja. Siri mpya ni hiyo. Nimeshukuru Mungu mume wangu karudi na nimempata, na hapa dakika hii unavyoona tumevaa tumependeza na shoga yangu Mama Salama kama unavyotuona pale linaanzia kuanzia hapa tulipo mpaka huko tunakoelekea.
Ndio. Umempata Hasani, unasherehekea hivyo, umempata kabisa yupo kwako au umempata kuongea naye?
Yaani kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu sijaamini. Yaani haya ninayosema leo niko vibe jamani. Yaani leo nina raha katika siku zote ambazo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli ni leo.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo yani hapa ni furaha ninayoisemea mimi hapa. Nashukuru Mungu mume wangu jana usiku wa kuamkia leo kanipigia simu kwa mikono yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kanipigia simu kaniambia hivi, mke wangu umehangaika na mimi kwa kipindi kirefu sana. Kwa sasa njoo mke wangu tuje tu enjoy tule good time. Yaani sikufichi nina raha kama zote. Yaani niko happy.
Hujaitwa mke wangu kwa muda mrefu kweli.
Yaani wewe acha. Sijui ulijuaje?
Sinajua kwa sababu jamaa yako alikuwa
Yaani ndio hivyo, unajua mtu ukiwa umesota kwa kipindi kirefu afu ukaona iona furaha iko mbele yako inakuja hivi hii hapa. Raha sana kusema ukweli. Yaani raha, nina raha sana.
atarudi kwako sasa lini atapoenda kurudi kwako?
Yaani hivi ninavyokuambia leo maabani uwe, maabani nini, maabani kuchikuchi, yani ndio leo. Yaani unavyoona hapa, ninavyotoka hapa mimi naenda kwa mume wangu hivi unavyoniona na pambe yangu kama ilivyo ulivyotuona hapa, tuko kama wanne, tuko pambe kama hivi unavyotuona. Tukitoka hapa tukishafika kule, mimi na mume wangu ni mapenzi tu na kubembelezana, nimwambie ni saa ngapi na muda gani tuondoke. Si unanielewa?
Ina maana ni shughuli ya ukumbi au hiyo ni ndani ya ukumbi?
Yaani shughuli kwanza ya leo ni ya ndani tu, mimi na mume wangu. Tukae tule good time zetu jamani, ni siku nyingi. Yaani nimeteseka kwa kipindi kirefu sana. Watu walikuwa wakininyanyasa, wakininyanyapaa, wakiniona mimi sina thamani katika wanawake, ila mimi ni mwanamke jembe. Mimi ni mwanamke mpambanaji. Na ndio maana haya yote nimepambana nayo mpaka hivi unavyoniona nina raha zangu.
Mmeo anasemaje kwa kule alikokuwepo yeye? Vipi raha zake alikuwa anazipata au kuna nini?
Apate wapi baba watu hizo raha? Si ndio nataka kanielezee gazeti kama, kwa sababu kanianza kunielezea nikamwambia baba usikonde wala nini, mimi nakuja huko huko. Mambo mengine ya kuelezeana tukiona na uso kwa uso. Yaani face to face. So kila jambo ukali usilitrendishe kwenye simu, mume wangu nakuja. Kwa hapo unavyoniona ndo naelekea jamani. Naona kama mnanichelewesha.
Umesema asilitrendishe kwenye simu. Kutrendisha ndio kufanya nini?
Kuanika hadharani, usipende baba kutrendisha, yaani kuanika hadharani jambo kwa watu ambao hawahusiani hata na hilo jambo.
Okay.
Inabidi utrendishe jambo lako kwa mtu muhusika. Sasa hivi dunia ishaisha, unanitrendisha kwenye simu, kumbe kuna watu wametuunganisha, wanasikia mambo yetu.
Wanawarekodi wanasikiliza.
Sio kweli.
Okay.
Mimi nimwambia nakuja mume wangu, nisubiri mume wangu. Ndio hivi nimejipodoa podoa, angalau mashallah kijiwigi hichi. Ndio hivyo niende.
Gharama hizi nani ameumia sasa? Kwa sababu yule jamaa tunajua alikuwa amewekwa mzimuni.
Nimeumia mwenyewe gharama zangu mwenyewe kwa sababu mimi mpambanaji, nauza sokoni. Na magenge yangu nilishasemaga tangia muda. Kwa hiyo siwezi nikasema eti namtegemea, na ndio maana siku zote nilikuwa nalia na mume wangu arudi basi. Lakini biashara kupata 200 300 sio kama sina, ninayo. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Sisi tulikuwa tunajua labda njaa kali hapa Latifa anatamani mume wake arudi ili aje kumpa pesa.
Pesa gani? Na kati mimi wasanii mwenyewe nilikuwa namlea mimi na kumsaidia mimi vipengele vyake ambavyo anakuwa anafeli.
Ndio.
Leo hii mimi nikakaa nimtegemee kweli na huu. Huu.
Kuna watu walikuwa wanaongea mtaani, huyu mwanamke hawezi tena kumpata mume wake, ameshachukuliwa. Au unawaambiaje sasa?
Naambia pole zao. Yaani tena pole zao kweli kweli. Mi leo niko live.
Mke wa Hasani OG, mpaka nataka kusema 4G jamani. Mke wa Hasani OG originali ndio mimi Tiffah Dangote. Nimekaa mbele yenu. Jamani, haachwi mtu, hamna mtu mwenye njaa ndogo ndogo za hizi njaa za kulaba, njaa za mapenzi kama zetu kwa tunazifanya, tunazitrendisha. Lakini sikufichi, yani mimi kwa kifupi nampenda mme wangu. Na ndio maana leo hii nina raha jamani, nina raha. Sijui nikwambieje hata.
Ina maana kuna swali kidogo la kizushi hapa. Latifa, wewe nawakatisha tu mapenzi yenu kirahisi rahisi hivyo.
Mambo ya uchawi baba, uchawi kuzidiana. Yule mama kingungwe tena kingungwe tena. Yaani kingungwe cha mwanalumango kile. Wewe kiangalia kijitu kilivyokuwa kifupi kama kimtu cha Kongo. Kivi miguu vifupi sio kama kitu gani, vikono vyenyewe kama vitu vya mtoto. Yaani hicho kimkono chenu sime cha mwanangu yule.
Ah, unakufuru.
Ah, bwana mkufuru kidogo maana shamrudia Mungu tena sitaki mambo hayo. Ndio hivyo.
Una furaha kweli kweli.
Yaani nina raha jamani, mpaka nakwambia kwa kizungu jamani, na enjoy yourself.
Okay. Mama Hadija popote tu alipo pale atakuwa amekaa na kuangalia tu, anakuangalia tu kwenye darubini zake ufanye. Hebu mpe tu ujumbe hapo, au kuna sehemu fulani unamuogopa?
Ewe, naanzaje? Yaani nachotaka kumwambia Mama Hadija, umechunda Mama Hadija. Yaani umechunda tena umechunda tena. Katafute pakufa mbele uko watu na mapenzi yetu bwana. Watu tuna enjoy yourself. Watu tuna because for you. Watu tuna balance mapozi. Jamani tuache. Yaani Mama Hadija katafute pa, yaani katafute pakufa kama saizi huoni kama kuja kujinyongea, niambie nije nayo kabisa huku ninakotoka. Sababu nimejipanga. Yaani niache jamani, sijatamba siku nyingi sana. Yaani nina enjoy jamani. Niacheni kwa kweli.
Mwambie Mama Hadija alikuwa anafikiria ameshampata mume wako, sasa kawa anafikiri utateseka wewe milele, akawa analeta huyu msichana alikuwa kiburi sana, ndo dawa yake.
Kwa kweli nilikuwa namwangalia na ninampa pole yake huko aliko. Alikuwa analeta pashau zisizoeleweka. Oh, pashau anajifanya yeye manyimbo manini. Haya nyimbo zimeishia wapi leo? Mume kanipigia simu mwenyewe. Yaani kwa akili zake sio hata akili za kushikiwa. Tuna enjoy jamani. Tuacheni kwa kweli. Yaani leo raha.
Ila Latifa, wewe kuna mashtaka kwamba huwa unakuwa na yale mahaba kama ya mara mara yale kidogo tu mtu umemchenjia wewe, una yale ya kushikana shikana yale kuchikuchi. Umejifunza sasa hivi?
Ah, sijajifunza la nini mabangu mimi yale yale. Lakini mwenyewe alishazoea. Sema tu kwa sababu yule alilogwa jamani. Mbona mnapenda kutrendisha mambo? Msipende kutrendisha mambo jamani.
Amesema wewe mbembelezi unakuwa mkali mkali tu.
Ndio hivyo, lakini mwenyewe alishazoea. Na ndo nataka nirudi niendelee kumzoesha azoee taratibu. Na wewe kwa sababu gani? Yule alichukuliwa alikuwa amelogwa jamani. Kwa mimi mwenyewe nataka nije nimfundishe azoee mapenzi ya kibabe tena mapenzi ya kibabe matamu wewe, mazuri. Kama hujazoea utapata shida. Ndio maana nataka aje nimfundishe ili azoee.
Watu wanasema Mama Hadija alimpata kirahisi kwa sababu wewe ulikuwa unamwacha tu ubembelezi bembelezi zile mahaba kama Mama Hadija yale.
Kalogwa. Mimi ninavyokuambia yule Hasani yule tukao wenyewe tushazoeana. Ukiamua mtu usipike upiki, ukiamua mtu hivyo hivyo, ukipigana hivyo, mtu akupeleke hospitali, akupeleke hospitali hadi unapona na kibosi wenyewe tushazoea, tunaishi humo humo.
Zikisema zipigwe zinapigwa.
Yule mama yule kamloga. Unanielewa?
Yaani zinapigwa wewe na Hasani.
Tunapigana vizuri tu na kutoka hapo hamna anayempeleka mwenzio hospitali. Yaani ngoma ngoma nagwa. Ukichukua maji unajikanda hiyo fresh, mabarafu yako wapi haya, unatoka nje kibosi. Sasa wao wakaona yale mapenzi yetu kama sisi tunafaidi. Makule walikuwa wanaona labda tunafaidi. Wakaamua kumchukua kwa njia za kishirikina. Lakini mume wangu mwenyewe alishazoea. Huo uongo tu wa watu kupenda kutendisha mambo.
Kuna watu wale wanasemaga bwana mwanamke wewe mnyonge mnyonge kidogo, onyesha ulaini ulaini yale ya kunyurumbuka nyurumbuka zile.
Kunyumbuluka kupo kaka, kunyumbuluka kupo. Mabaya huko usiku. Lakini sio mchana au si saa ngapi. Mimi mwenzenu siwezi, nimeshindwa. Ila kwenye mababa nipo vizuri jamani. Watu wasiishi kwa kunikariri hivyo.
Watu wanafikiri wewe utakuwa uwezi ngumi ngumi tu.
We kwenye mahaba ngumi ngumi. Pale unajitahidi, unajilegeza.
Unalegeaga kweli wewe, unaonekana.
Nitalegea hivyo hivyo, ndo tayari.
Basi mwite mmeo kwa jina la kimahaba kidogo, kwa sauti ya mahaba tuisikie, tuone kweli imerudi sauti kidogo. Umejifunza sasa hivi, umepata kungwe.
Nakula kula matango ila msinange sana. Baby, honey, sweetheart. Yaani majina yale I love you, I love you, need you ndio yenyewe jamani eh?
I love you, I love you, I need you. Ndo majina gani hayo?
Ndio hivyo hivyo eh.
Majina yetu ya kizungu eh.
Okay. Kuna watu walikuwa wanaona umekosa sana. Yaani umekosa sana kumhangaikia Hasani. Wakawa wanasema huyu dada amechanganyikiwa, hawezi kupata mwanaume mwingine au nini. Anataka nini kwa Hasani mpaka anakuwa hivyo? Labda uambie hao watu ambao hawajui umuhimu wa Hasani kwako.
Kwa kweli hao watu ambao hawajui umuhimu wa wasanii kwangu, kwanza pole yao. Nilishawaambia tangia jana kwamba mimi umuhimu wa mume wangu naujua mwenyewe, siwezi kutrendisha mambo mtandaoni kila mtu akajua mapenzi yangu ya ndani.
Ndio.
Mimi na Hassan tunapendana vibaya mno.
Ndio.
Kwa hiyo wale pale wao waache waongee, wafanyeje, ila umuhimu mwingi naujua mimi peke yangu. Siwezi nikawatangazia wao, nikawapa faida.
Okay.
Mengine na nyamaza nayo, ila ana umuhimu sana kwangu na ndio maana nimehangaika naye mpaka dakika hii.
Ila mama mzaa chema kiboko, ile kazi aliyoifanya ile.
Namshukuru kwa upande mwingine mamangu, japokuwa ndio hivyo uchawi sio mzuri. Ila namshukuru kwa kweli, Nigeria kumefanya kazi. Sababu mume wangu karudi kwenye hali yake ile ile, asikwambie, shamuingilia dukani, shamtia chikopa. Yaani sasa hivi yuko vizuri kweli, kapendeza kusema kweli. Yaani hapa tunaenda tunatoka tunaenda out.
Out ni wapi tena?
Huko out kwenye kula kuku, soda nini, huko maji mengi, kuondoa hizo UTI.
Aya, mimi ninavyosikiaga out, najua sijui anamaanisha nini. Kumbe out ni sehemu ya kwenye kula kuku na soda nyingi.
Kuku soda nini, hata vile vyupa vyupa nini vya blue vya nini, huko vipo tunakunywa hivyo.
Okay. Ongea hapo na huyu mama aliyekuwa amemchukua mmeo. Labda sasa naweza kawa anajipanga aje kumrudisha tena, labda anakuja kwa mahaba, na wewe unavyosema hivyo, mimi mahaba sio muda wote. Mwambie labda umejipangeje sasa kwa sasa.
Yaani mimi mamangu na ulinzi wa kutosha, na kwenye mahaba pia mimi mwenyewe nimejitosheleza, isipokuwa tu tunakuwa tunapenda kutendishiana mambo ndo kama hivi tunayaitikia tu, ila mimi mwenyewe kwenye mahaba nipo vizuri tu. Yaani nimejipanga kwa kweli safari hii. Sijaja kizembe kama unavyodhani, labda unaniona mimi boya. Kwanza umenifundisha vitu vingi sana. Sihitaji hata kuingwi, sijui kungwi, sijui nani wa kwenda kujifunzia, simuhitaji wala simtaki.
Ndio.
Yaani unanielewa vizuri, mahaba mimi mwenyewe nayaweza, maana nishafuzu. Soma, yaani Morogoro wapi mahaba yote mimi ninayo. Sijui utanielekeza nini labda ili Mama Hadija uje kunichukulia mume wangu.
Anasema mwanalumango.
Kwa hilo Mama Hadija sahau. Fanya umepoteza au fanya kama umezika.
Anasema yeye mwanalumango ni baraka.
Wewe ana mna mwana Malumango si mwana nani hapa wala wapi. Hapa kuna mapenzi ya aina mbalimbali.
Hivi Latifa, kale kama mama jana kameshatolewa zile nguvu nguvu zake na mama Hasani. Saizi kapo kenyewe tu unakaacha hivi hivi au kidogo itakuwa kapate angalau vidonge kidogo. Kapate adabu.
Aka adabu nitakapa nakavutia pumzi kwa sababu mimi na mamangu tushapanda yani tushapanga issue hiyo ambayo hey, sijui hata nisemeje. Yaani tunakaandalia bomu, tukikapa bomu hilo, yani kale kaanda kwa karudi tu mwana Lumango, kakaendelea na shughuli zake. Kwanza kipindi kigumu hichi kakakae na yule bwana wake alozeeka wafanye maisha yao. Yaani kile kibibi kilichokomaka kimtu cha Kongo takielewesha. Kiambie unene kaa kifutu.
Unapiga makwezi.
Yaani mimi yule mimi namfanyia za hapa. Hata sitaki mambo mengi. Niteseke kitu gani na mtu mwenyewe namuweza.
Alikutesa kipindi kile wewe mwanamke yule kiboko wewe.
Mimi ndo mwanamke kwa sababu nimepambana mpaka dakika hii. Yule wanawake gani?
Hivyo ulilia.
Nimelia kidogo tu. Unao usipende kutrendisha mambo.